Ni siku nyingine tena tunakutana ndani ya MK Media TZ. Karibu sana mtazamaji, tuweze kuyaangalia yale ambayo nimeweza kukuandalia. Mimi ni Isaya Mwani. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MK Media TZ, lakini pia kutufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kama MK Media TZ, Facebook tunapatikana pia kama MK Media TZ, ili uweze kuwa karibu zaidi na mastori haya ambayo nakusogezea kila siku. Kama ilivyo ada, tunapata kuziangalia makala mbalimbali ambazo nakuwa nimekuandalia kwa siku husika, na mara nyingi sana tutakuwa tunaangalia zile profile za wachezaji mbalimbali wakubwa duniani. Lakini leo tuko katika bara la Amerika ya Kusini, bara ambalo limebarikiwa kuwa na vipaji vingi sana vya soka. Wengi wa wachezaji kutoka bara la Amerika ya Kusini ni wachezaji ambao hutegemea zaidi vipaji, tofauti na wale wachezaji ambao wametoka sehemu nyingine za dunia. Bara la Ulaya wachezaji wengi sana wanaenda academy, lakini pia barani Afrika tumeweza kuona wingi wa academy ambazo zinawapelekea wachezaji wengi kwenda kucheza soka la kulipwa barani Ulaya. Amerika ya Kusini wao mara nyingi sana wanategemea vipaji vyao kuweza kuwatoa pale walipo na kwenda sehemu nyingine. Hasa leo tunamtazama fundi mwingine tena kutoka bara hilo la Amerika ya Kusini katika nchi ya Argentina, Sergio Leonel Aguero del Castillo. Alizaliwa Juni 2 mwaka 1888. Pia unaweza kumuita Kun Aguero. Ni mshambuliaji wa kimataifa wa Argentina na Manchester City inayoshiriki ligi kuu ya soka nchini England maarufu kama EPL. Sergio Aguero ni mmoja wa wachezaji bora katika kizazi chake na ni mmoja wa washambuliaji bora katika historia ya ligi kuu ya England. Aguero alianza maisha yake ya soka nchini kwao Argentina katika klabu ya Independiente Julai 5 mwaka wa 2003. Alikuwa mchezaji mdogo kucheza katika ligi ya Argentina iliyofahamika kama Argentine Premier Division. Akiwa na umri wa miaka 15 na siku 35, akivunja rekodi ya awali ya gwiji wa soka wa Argentina Diego Armando Maradona aliyoiweka mwaka 1976. Mwaka 2006 alienda barani Ulaya kucheza soka la kulipwa katika klabu ya Atletico Madrid inayoshiriki ligi kuu ya nchini Hispania maarufu kama La Liga. Uhamisho wake uligharimu ada ya euro milioni 23, na baada ya kutua Atletico, Aguero alijitengenezea jina lake mwenyewe, hali iliyopelekea kuvivutia vilabu vikubwa barani Ulaya. Hii yote ni baada ya kufunga magoli 101 katika michezo 234 aliyoicheza, huku akishinda UEFA Europa League na UEFA Super Cup mwaka 2010. Sergio Kun Aguero aliihama Spanish La Liga na kutimkia katika ligi kuu ya England ndani ya klabu ya Manchester City Julai 2011 kwa ada ambayo haikuwekwa wazi, lakini ikifikirika kuwa ni pound milioni 35. Aguero atakumbukwa zaidi ile siku ya mwisho wa msimu na ukiwa ndio msimu wake wa kwanza ndani ya Manchester City pale alipofunga goli dakika ya 94 na kuipa timu yake ushindi dhidi ya QPR. Sio tu ushindi, bali ni ushindi ambao ulipelekea Manchester City kutoa ubingwa wa kwanza wa EPL katika kipindi cha miaka 44. Ikumbuke kwamba katika mchezo ule mahasimu hawa wa jiji la Manchester, nikimaanisha Manchester City pamoja na Manchester United, wote kwa pamoja walikuwa wakigombea kombe hilo la ligi kuu ya soka nchini England, kwani Manchester United ili waweze kuchukua ubingwa huo ilitakiwa waweze kupata ushindi. Ni kweli walipata ushindi mbele ya Blackburn Rovers, lakini City walihitaji kutoa sare ili United waweze kuwa bingwa. Nakumbuka katika mechi ile aliyekuwa kocha wa Manchester United Sir Alex Ferguson aliweza kushangilia ubingwa kwa dakika chache sana, kwani katika mechi zote mbili mpaka dakika 90 zinamalizika, Manchester United alikuwa anaongoza kwa goli 1-0 dhidi ya Blackburn Rovers na Manchester City yeye akiwa sare ya bila kufungana dhidi ya QPR. Dakika za nyongeza zikaongezwa 4 kwa upande wa Manchester City na dakika 3 kwa upande wa Manchester United. Ndipo dakika 3 za nyongeza zilipomalizika kwa upande wa Manchester United, huku City of Manchester Etihad ya sasa mambo yakiwa bado ni 0-0. Ndipo hapo Sir Alex Ferguson akajua tayari ameshatoa ubingwa wa ligi kuu ya soka nchini England. Lakini sekunde za mwisho kabisa ndani ya dakika ya 94 Sergio Kun Aguero aliweza kuifungia bao muhimu sana timu yake ya Manchester City, bao ambalo lilipelekea kutwaa ubingwa kwa klabu hiyo. Nakumbuka katika mchezo huo mtukutu Joe Barton aliweza kutolewa nje kwa kadi nyekundu pale alipoweza kumpiga ngumi ya mgongo Sergio Kun Aguero, mfungaji pekee wa goli hilo. Mwishoni mwa msimu wa mwaka 2015-2016 ulikuwa ni msimu wa wachezaji ambao wamecheza miongo miwili katika historia ya ligi kuu. Na kati ya wachezaji ambao wameweza kucheza ndani ya miongo hiyo miwili toka ligi kuu ya England ilipoitwa EPL mwaka 1992, basi Sergio Kun Aguero ndiyo mchezaji mwenye uwiano mzuri wa kupachika mabao katika miongo hiyo miwili, kwani alikuwa ana uwiano wa kufunga goli kila baada ya dakika 106 mbele ya Thierry Henry wa Arsenal kipindi hicho. Sergio Kun Aguero pia ameshikilia rekodi ya pamoja kwa magoli mengi yaliyofungwa katika mechi moja ya ligi kuu na kwa haraka zaidi kufanya hivyo katika dakika 23 na sekunde ya 34 kwa kila mchezo. Mtazamaji, hapa ninaposema kwamba ana uwiano wa kufunga goli kila baada ya dakika 106, ikumbuke kwamba ni ndani ya miongo miwili. Kwa hiyo unaposema 106 ukikonvert ndani ya miongo miwili, basi nadhani utakuwa unanielewa kwamba namaanisha nini. Lakini vile vile pia anashikilia rekodi ya kufunga magoli mengi katika dakika chache, dakika ya 23 na sekunde ya 34. Aguero kwa sasa ni mchezaji wa nne kwa washambuliaji wenye magoli mengi katika historia ya ligi kuu ya soka nchini England EPL. Pia anashikilia nafasi ya kwanza kwa washambuliaji wenye magoli mengi katika historia ya EPL ambao wanatoka nje ya Uingereza, nikimaanisha si Waingereza. Mpaka sasa akiwa amefunga magoli 177. Sergio Kun Aguero pia anashikilia rekodi ya mchezaji aliyefunga hat-trick nyingi sana pale England, akifanya hivyo mara 12. Novemba 2017, Aguero alikuwa mfungaji bora wa muda wote wa Manchester City. Katika ngazi ya kimataifa, Aguero aliwakilisha timu ya taifa ya Argentina ya chini ya umri wa miaka 20 kwenye kombe la dunia la FIFA Under 20 mwaka 2005 na mwaka 2007 na kushinda mashindano yote. Mwaka 2008, Aguero alicheza mashindano ya Olimpiki yaliyofanyika Beijing nchini China na kufunga magoli mawili kati ya matatu katika nusu fainali dhidi ya Brazil. Na Argentina walishinda medali ya dhahabu katika mashindano hayo. Sergio Aguero alichaguliwa kuiwakilisha timu ya taifa ya Argentina ya wakubwa katika mashindano ya kombe la dunia mwaka 2010, mashindano yaliyofanyika kwa mara ya kwanza barani Afrika nchini Afrika ya Kusini. Aliitwa pia katika michuano ya Copa America mwaka 2011, kombe la dunia mwaka 2014, michuano ambayo ilifanyika nchini Brazil na Copa America mwaka 2015. Pia alishiriki kombe la dunia la mwaka 2018 nchini Urusi pamoja na Copa America mwaka 2019 na kushinda medali ya shaba nyuma ya Brazil ambao waliibuka mabingwa katika fainali hiyo. Na mtazamaji, huyo ndio Sergio Kun Aguero, mchezaji ambaye mpaka sasa anazungumzwa sana katika ligi kuu ya soka nchini England. Mpaka sasa ndiyo mchezaji mwenye hat-trick nyingi pale ligi kuu ya soka nchini England akiwa na hat-trick 12, ndiyo mfungaji wa muda wote wa timu ya Manchester City, lakini ni mfungaji wa nne katika historia ya wafungaji wa ligi kuu ya soka nchini England. Pia ni mfungaji wa kwanza kwa wachezaji ambao wanatoka nje ya England ambao sio Waingereza. Subscribe YouTube channel yetu MK Media TZ, lakini pia kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama MK Media TZ, Facebook pia tunapatikana kwa jina hilo hilo la MK Media TZ. Ulikuwa nami Isaya Mwani, chao.